Suratul Haqqa imeteremka Makka. Sura hii tukufu inaeleza hali za kiyama na imetaja yaliyowasibu watu wa mataifa yaliyotangulia ya kuteketezwa na kuchukuliwa kwa nguvu na shida walipokadhibisha. Na imetaja namna litakavyopulizwa baragumu na mageuzi na kuondoka yatakayozisibu ardhi na milima na mbingu, na yatakayotokea baada ya hayo ya kuletwa watu kwa ajili ya hisabu na kubashiriwa watu wa mkono wa kulia kwa malipo ya ukarimu na neema za daima watakazozipata, na maonyo ya watu wa kushoto na adhabu chungu. Tena sura ikahitimisha kwa kutaja ukweli wa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam katika ujumbe alioufikisha na ukweli wa Qur'an ambao ndiyo ni haki iliyoyakini.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Al-Haqqah.
Tukio la haki.
Mal-Haqqah.
Nini hilo tukio la haki?
Wama adraka mal-Haqqah.
Na nini kitakujulisha nini hilo tukio la haki?
Kadhabat Thamud wa 'Ad bil-qari'ah.
Thamudi na Adi waliukadhibisha msiba unaositusha.
Fa amma Thamud fa uhliku bit-taghiyah.
Basi Thamudi waliangamizwa kwa balaa kubwa mno.
Wa amma 'Ad fa uhliku birihin sarsarin 'atiyah.
Na Maadi waliangamizwa kwa upepo mkali usiozuilika.
Sakhkharaha 'alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuman fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah.
Aliyowapelekea masiku 7 na siku 8 mfululizo bila ya kusita. Utaona watu wamepinduka kama kwamba ni magongo ya mitende yaliyo wazi ndani.
Fahal tara lahum min baqiyah.
Basi je, unamuona mmoja wao aliyebaki?
Wajaa Fir'aun wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'ah.
Na Firauni na waliomtangulia na miji iliyopinduliwa chini juu walileta hatia.
Fa'asaw rasul rabbihim fa'akhadhahum akhdhatan rabiyah.
Wakamwasi mtume wa Mola wao mlezi, ndipo yeye Mola akawakamata kwa mkamato uliozidi nguvu.
Inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariyah.
Maji yalipofurika sisi tulikupandisheni katika safina.
Linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iyah.
Ili tuyafanye hayo kuwa ni waadhi kwenu na kila sikio linalosikia liyahifadhi.
Fa idha nufikha fi as-suri nafkhatun wahida.
Na itapopulizwa baragumu mpulizo mmoja tu.
Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida.
Na ardhi na milima ikaondolewa na ikavunjwa kwa mvunjo mmoja.
Fayawma idhin waqa'atil waqi'ah.
Siku hiyo ndiyo tukio litatukia.
Wanshaqqatis samaa'u fahiya yawma idhin wahiyah.
Na mbingu zitapasuka, kwani siku hiyo zitakuwa dhaifu kabisa.
Wal malaku ala arja'iha wa yahmilu 'arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya.
Na malaika watakuwa pembezoni mwa mbingu, na wanane juu ya hawa watakuwa wamebeba kiti cha enzi cha Mola wako mlezi.
Yawma idhin تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Siku hiyo mtahudhurishwa, haitafichika siri yoyote yenu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Basi ama atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia atasema, haya someni kitabu changu.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Hakika nilijua ya kuwa nitapokea hisabu yangu.
فهو في عيشة راضية.
Basi yeye atakuwa katika maisha ya kupendeza,
في جنة عالية.
katika bustani ya juu,
قطوفها دانية.
matunda yake ya karibu.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Waambiwe, kuleni na mnywe kwa furaha kwa sababu ya mlivyotanguliza katika siku zilizopita.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Na ama atakayepewa kitabu chake katika mkono wake wa kushoto, basi yeye atasema, laiti nisingelipewa kitabu changu,
ولم أدر ما حسابيه.
wala nisingelijua nini hisabu yangu.
يا ليتها كانت القاضية.
Laiti mauti ndiyo yangelikuwa ya kunimaliza kabisa.
ما أغنى عني ماليه.
Mali yangu hayakunifaa kitu.
هلك عني سلطانيه.
Madaraka yangu yamenipotea.
خذوه فغلوه.
Mshikeni, mtieni pingu.
ثم الجحيم صلوه.
Kisha mtupeni motoni.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Tena mtatizeni katika mnyororo wenye urefu wa dhiraa 70.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Kwani huyo hakika alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu,
ولا يحض على طعام المسكين.
wala hahimizi kulisha maskini.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Basi leo hapa hana jamaa wa kumwonea uchungu,
ولا طعام إلا من غسلين.
wala hana chakula ila usaha wa watu wa motoni.
لا يأكله إلا الخاطئون.
Chakula hicho hawakili ila wakosefu.
فلا أقسم بما تبصرون.
Basi naapa kwa mnavyoviona
وما لا تبصرون.
na msivyoviona,
إنه لقول رسول كريم.
kwa hakika hii ni kauli iliyoletwa na mjumbe mwenye heshima,
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
wala si kauli ya mtunga mashairi, ni machache sana mnayoyaamini.
ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Wala si kauli ya kuhani, ni machache mnayoyakumbuka.
تنزيل من رب العالمين.
Ni uteremsho utokao kwa Mola mlezi wa walimwengu wote.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل
Na lau kama angelituzulia baadhi ya maneno tu,
لأخذنا منه باليمين.
bila shaka tungelimshika kwa mkono wa kulia.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Kisha kwa hakika tungelimkata mshipa mkubwa wa moyo.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Na Na hapana yoyote katika nyinyi ambaye angeliweza kutuzuia.
Wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin.
Kwa hakika hii ni mawaidha kwa wacha Mungu.
Wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin.
Na katika sisi bila shaka tunajua kwamba miongoni mwenu wapo wanaokadhibisha.
Wa innahu lahasratun 'alal kafirin.
Na hakika bila shaka itakuwa ni majuto kwa wanaokataa.
Wa innahu lahaqqul yaqin.
Na hakika hii bila shaka ni haki ya yakini.
Fasabbih bismi rabbikal azim.
Basi litakase jina la Mola wako mlezi mtukufu.